Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Chazi ya maji afu nyie mnakuwa mnakunywa.
No, Hata juice. Ni kwenye friji.
Juice. Get it to me.
Hanywi pombe.
Why?
Sabela, acha bwana, usimsikilize.
Ah, no, sisi pombe. Leta
Zamani zamani hiyo sana ndo nilikuwa nikaamua
No, try.
Ah.
kuacha.
Mzee wa Tokyo. Mimi nilifuatwa na mkeo.
Mke wangu alikuja?
Mke wako nimekutana naye hapo ofisini nje hapo. Tukazungumza. Lakini habari alizokuwa ameniletea ni kuhusu mimba ya Kamila. Usiogope. Uzuri mimi sikukutaja. Ila sasa hizi habari za mimba hizi na haya matatizo mengine, mimi nafikiri mimi hayanihusu. Lakini uzuri kwa sababu sikukutaja, mimi nafikiri haya mambo mengine mzee wa Tokyo umalize mwenyewe wewe na mke wako pamoja na Kamila. Kwa sababu najua kabisa yakiendelea yatakuja kuleta matatizo zaidi.
Labda ala nikwambie kitu. Kwanza umeonyesha wanaume. Unajua mwanamume sio mbea mbea kama wanawake. Umeonyesha wanaume kwa kunikinga. Kwa hiyo nakushukuru sana sana sana. Nitazungumza na Kamila na sidhani tena kama atakuja kutokea.
Sasa unafikiri mimi nisipokukingia wewe mzee, nitamkingia nani?
Eti.
Umeona? Ah, mzee wa Tokyo.
Asa. Ah.
Unasafiri tena?
Hamna.
Hauwezi kusafiri sasa hizi?
Ah, nipo.
Basi sawa, wacha mimi niendelee na kazi zangu.
Asante. Nashukuru sana.
Ah, mzee wa Tokyo.
Tokyo Afro.
Haya, baadaye.
Wewe msemo mpaka leo nao wala wewe.
Maisha ya bongo
Kutafuta
siri nyingi michongo.
imejificha.
Nilikuwa najua tu kwamba lazima mtakuwa hapa kwa sababu hakuna sehemu nyingine mnaweza mkaenda. Ila nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Nyinyi ni wanangu, tumalize utofauti, tuishi kama tulivyokuwa naishi zamani, tuanze maisha mapya. Naomba mrudi nyumbani, mrudi nyumbani kwa sababu hamwezi mkaendelea kukaa hapa. Hii ni sehemu ya biashara. Gael, karibu sana nyumbani. Njoo nyumbani, tukae tuzungumze, tumalize utofauti wetu, tuangalie maisha mengine yanaendelea namna gani.
Maisha ya bongo
Kutafuta
siri nyingi michongo.
imejificha.
Kama yote yalitokea ni kwa sababu siwezi nikakubali moja kwa moja bila mimi kufanya kujua kitu gani kinachoendelea au mwanangu anaenda wapi au anafanya nini. Kwa hiyo ni wajibu wangu na ni haki ya mzazi kujua mwanaye anafanya nini, anaenda wapi, anapenda nini. Kwa hiyo wanangu Michelle, Isabella, naomba mjiandae turudi nyumbani. Gael, uwasindikize nyumbani, twende wote nyumbani.
Dad.
Yeah, fungeni mizigo yenu tuondoke nyumbani.
Dad, sijaelewa mahali.
Za hapa.
Nzuri tu. Karibu.
Asante. Za siku.
Nzuri sana.
Mama. Hivi mama. Kweli imeshindikana kabisa kuongea na Gael. Yaani mama, imeshindikana kabisa ni kupigania penzi langu kwa Gael kweli.
Hebu mwache mwanangu kwanza. Kwanza sasa hivi mwanangu ameshapata mchumba mwingine. Mnao taarifa hiyo? Naomba uniachie mwanangu, usimsumbue, usimgasi, usimharibie penzi lake. Tena sitaki hata kukuonaona hapa nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho. Tena achana na mwanangu kabisa. Sawa?
Mama. Mama kweli. Kwa hiyo mama umekubali kupokea mwanamke mwingine? Kweli?
Nimekubali, si wanaelewana wenyewe.
You mean to say tunaenda na Gael nyumbani?
Twende wote watatu. Wote wanne.
Yaani umekubali mahusiano yangu mimi na Gael? Ndio unachomaanisha?
Tunaenda nyumbani kuongelea nyumbani.
Thank you, Daddy. You are the best daddy ever. Thank you.
Okay. Okay. Alright. Andae. Mjiandae.
Gael, twende.
Asante sana baba.
Mama ushakupenda?
Hata kama nimependa sijapenda, lakini mwanangu achana naye. Mbona unielewi?
Mimi sijakataa, lakini mama, unajua mimi situation ninayopitia sasa hivi. Eh? Mama, ningekuwa simpendi mwanao kweli mimi ningefanya yote haya? Kweli? Hmm? Nimeacha shule ngapi mama yangu? Mama, na mimi pia nina wazazi. Kumbuka nina wazazi. Nilikuwa naweza kufanyia nao wafanyia nyinyi wazazi wangu mama, lakini nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi.
Sasa ndo kashapata mwingine, wewe unang'ang'ania nini?
Kwa mama umekubali mwanangu?
Mimi nishasema sitaki. Muache mwanangu na maisha yake. Kwa nini unamfuata? Kwa sababu wewe nishakuona wewe. Kizabizabina wewe. Yaani macho paru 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 wewe, mjanja wewe. Kwa nini unataka kuniharibia mwanangu, mpe matatizo? Kitu gani sasa?
Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo.
imejificha.
Hebu achana naye bwana.
Kwa mama unipendi. Mama nijibu, kwa hiyo unipendi tena.
Ndiyo sikupendi.
Mama, mimi naenda. Lakini mama, kuna siku utanikumbuka.
Nikukumbuke kwa yapi?
Mama, sisi ni binadamu. Sisi wote ni binadamu. Wewe ni kama mama yangu, ni kama mzazi wangu. Mama, kuna siku mtanitafuta. Na siri nilionayo hamna yoyote atakayejua. Nitaenda nao kaburini.
Niachie mwanangu bwana.
Karibu, karibu. Karibu sana nyumbani. Wanangu, nimefurahi sana mimi kurudi nyumbani. Na furaha kubwa sana. Gael, karibu nyumbani.
Asante baba.
Yeah, karibu kwetu.
Asante.
Lakini Michelle, kesho lazima urudi kazini,
Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo.
imejificha.
au sio?
Yeah, hamna shida.
Ndio.
Ila na peke yangu.
Unamaanisha?
Oh, wakati tunaondoka ofisini sikuondoka peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itakupendeza basi na Gael naye angerudi ofisini.
Yeah.
Please.
Yeah. Sio mbaya, Gael, unaweza ukarudi kazini, hakuna shida.
Yeah.
Okay, karibu sana, ngoja ni badilishe kidogo.
Yaani jisikie uko huru. Hapa ndo kwetu mwaya.
Huku kuzuri.
Kawaida kawaida.
Au mnakaa nyingi.
Sasa sisi tu. Sasa Michelle anapendaga watu wengi wengi, isingekuwa mimi yani tungekuwa tumejazana karibu watu 50. I'll see you later.
Baada ya kunisingizia unaamua na ukimbie eti?
Na kwangu basi.
Michelle karudi.
Karudi? Sasa baada ya kufurahi wewe, hicho ndio kitu kinachofanya wewe hivyo.
Mbali na hivyo, huyo Gaeli mfanya usafi wa kimataifa karudi. Na karudi kwa kishindo. Kapandishwa cheo kama msaidizi wa Mr. Edward.
Bwana.
Amenipandisha cheo.
Mr. Kibana, mbona hivyo?
Mr. Edward amenipandisha cheo. Hutaki nini Michelle nakwambia? Yote kwa sababu yako wewe, mamangu.
Habari nini babu? Mimi napiga muda wote honi hapo nifungulie, na maana unisikie.
Ah, wewe ndio umepaki hiyo gari hapo?
Sasa unachouliza kitu gani wakati muda wote nakupigia honi na unisikie?
Ah, okay. Sasa ulikuwa unasemaje labda? Ili nikusaidie tusaidiane.
Mani, wao kunuza mani, wao kunuza tena, yani kwamba nimefika hapo unauza nimekuja kufanyaje? Pisha basi nipite.
Ah, wewe sikiliza taratibu yake. Wewe ni nani, umetoka wapi na unataka nini?
Huyu jamaa yaani kuanzia leo mimi ni uadui mpaka milele. Kwa sababu haiwezekani sisi tuko hapa miaka mingi tusipandishe hivyo vyeo, apandishwe yeye mfanya usafi tu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na kuanzia leo hii fitina tutakao kuwa tunaifanya ni kubwa, haijawahi kutokea.
Lakini ngoja, unajua Edward msaidizi wake karibu ni mimi.
Ndio.
Sasa mimi najua njama zote zitazofanya Michelle.
Sio nimpigie, naenda kumfuata namwambia tu andae nguo na nini nampitia. Congratulations, baby. Oh, how do I look? Oh, I have to change.
Kidogo.
Okay, I have to change.
Mpendeza mpenzi wangu.
Ah.
Anaingilia kula, alafu anaingia tu Sikiliza dada, huyu anachokifanya sio. Anaingia bila utaratibu wangu maalum. Mimi nimemwambia usiingie, akasema oh, mimi naingia, mimi naitwa Diesel. Diesel. Nimemwambia tulete mafuta hapa. Yo. Michelle unamjua huyu?
Anaitwa nani?
Akasema anaitwa Diesel.
Denzel pole. Hivi una matatizo gani?
Mtu anaingiaje bila taarifa? Na mimi nimesema unaye appointment, akasema hakuna. Mimi sikujui.
Jua nini Brandi?
Yes. Anything bad?
No. Sina zaidi ya kukuambia kwamba nakupenda. Na sio kukupenda tu. Natarajia uwe mke wangu.
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.